Yes, hello, habari yako? Karibu tena kwenye YouTube channel yetu. Jina langu ni Marietha. Basi kipekee nipende kumshukuru Mungu ameweza kutukutanisha tena kwenye darasa lingine. Leo nifuatilie mwanafunzi wangu mzuri, nitakufundisha staili nzuri sana ya cornrows. Sawa, wewe mwanafunzi ambaye hujui kusuka cornrows, niangalie hapa. Na uhakika mpaka nikimaliza kuelekeza hapa, utakuwa na wewe umeweza kabisa. Sawa? Basi kwa upande wa nyuma hapa nitakata mistari miwili, nitasuka knotless. Sawa? Wakati mwanafunzi wangu anasuka knotless hapo, nipende kukuambia mahali ambapo tulipo ni Mabibo Loyola Msikitini. Wewe ambaye ni mwanafunzi unatamani kujiunga na urembo, karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL, tutakufundisha utajua. Kozi ambazo tunatoa hapa, tunafundisha makeup, kusuka, kubana, tunafundisha style mbalimbali, tunafundisha
Kubana style mbalimbali, kuwashing, malemba, kila kitu kinachohusiana na saluni hapa kwetu utajifunza. Sawa? Kwa hiyo wewe ambaye ni mwanafunzi unasema jamani, mimi sijui kusuka hata nywele ya mkono, hiyo haina shida, tutakufundisha sisi mpaka utajua. Na uzuri wa MARIETHA BEAUTY SCHOOL, kiasi ambapo umesoma ukamaliza, sisi wenyewe tunakutafutia sehemu ya kwenda kufanya kazi. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi nikakwambia wakati wa nyuma hapa utakata mistari miwili, ambayo hii mistari miwili utaisuka knotless. Tumeelewana? Okay. Lakini nikakwambia mahali ambapo tulipo ni Mabibo Loyola. Sawa? Kwa hiyo wale wanaotoka mikoani, kwa mfano unasema mimi natoka mkoani, mahali pa kufikia papo, hosteli zipo. Na hosteli zetu unapata kitanda, unapata maji, umeme bure unapata, isipokuwa shuka na kula ndio utajitegemea. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi nifuatilie hapa leo nikufundishe jinsi ya kusuka cornrows nzuri kabisa, na hata mteja wako na wewe akija unakuwa unaweza kumsuka, unakuwa hauna mashaka kwa kuwa MARIETHA BEAUTY SCHOOL tayari nimesha kufundisha. Sawa? Okay. Ukiwa na nywele yako nyingine unapenda mimi nikufundishe, niandikie kwenye sehemu ya comment, niambie Madam Marietha, naomba nifundishe nywele fulani, na mimi nitakufundisha kwa weledi kabisa. Tumeelewana? Lakini pia kama nimekufundisha haujaelewa, usiache kuniandikia kwenye comment pia. Niandikie, Madam Marietha, umenifundisha lakini sijaelewa. Comment zote hizo kwangu ni muhimu sana na ninazipenda. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Okay? Nikakwambia kwa upande wa nyuma hapa utasuka knotless. Hii sehemu ya nyuma utakata mistari yako miwili, utasuka knotless. Sawa? Ukishamaliza kusuka hizi knotless kwa upande wa nyuma kama hapo, hiyo mistari miwili inakuwa inatosha kabisa. Sawa? Alafu sasa ukishamaliza kuzisuka kama hizi knotless, ndio nitaanza kuja kukuelekeza namna ya kusuka cornrows. Tumeelewana? Okay? Lakini pia wakati mwanafunzi wangu anasuka hapo knotless, nipende kukuambia kwamba wewe ambaye ni mwanafunzi ambaye siku zote unanifuatilia, nakushukuru sana. Lakini wewe ambaye ni mgeni, usiache kusubscribe. Hakikisha unasubscribe channel yetu kwa mafunzo mengi na mazuri. Sawa? Na uwe wa kwanza pindi ambapo ninapoachia mafunzo yetu. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Kwa hiyo hakikisha una subscribe na kushare pia. Share na wenzako pia wapate mafunzo mazuri kama haya uliyoyapata wewe. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Okay. Basi nipende kukuambia wewe ambaye ni mwanafunzi unayetamani kujifunza swala zima la keki, tunafundisha pia upishi wa keki. Sawa?
Kwa hiyo
Ukitaka pia kujifunza swala zima la keki, hapa kwetu tunafundisha. Kwa hiyo pia na ukisema nataka kujifunza kubondi, inawezekana. Lakini fursa ambayo tunayo nzuri, unaweza kusoma kozi moja moja. Kama vile unasema labda mimi nataka kusomea makeup, inawezekana kabisa. Au mimi nataka kusomea kusuka tu peke yake, inawezekana. Kwa hiyo kwa single kozi inakuwa ni 150,000 kwa mwezi, lakini kwa full kozi ni 500,000. Kwa hiyo umeona upande wa nyuma tumeshasuka knotless zetu nzuri, tunaanza sasa kusuka hii hapa cornrows. Sawa mwanafunzi wangu, nifuatilie hapa nikufundishe vizuri kabisa. Angalia kwa makini Kiasi ambapo unaangalia kwa makini mpaka namaliza kukufundisha hapa, wewe utakuwa umeelewa vizuri kabisa. Tumeelewana? Kwa hiyo utaipaka jeli, paka jeli ya kutosha, usibanie jeli. Tumeelewana? Okay, nitaanza kwa kukata nywele zangu tatu kama hivyo ambavyo nimekata hapo. Sawa? Nikisha kata hivyo, tumeelewana? Nitaanza kupita upande mwingine kwenda upande mwingine. Nitaanza upande wa kulia kwenda upande wa kushoto. Kwa hiyo ninavyokuwa naanza, nitaanza kuweka hicho kidole changu cha katikati chini, alafu nitaenda kupokea huku nywele mwanzoni kama hivyo, nitaenda kupokea hapa. Sawa? Nikishapokea nitakuja kuchukua nywele ya mbele hii hapa ambayo inaonekana imekaa peke yake. Nikishaipokea hii, nitaweka kidole changu hichi cha katikati hapa juu yake. Nikishaweka hapa juu yake, nitapita na hichi kidole changu cha kwanza chini hapa kwenda kuchukua hii nywele iliyokuwa imeshikwa na kidole cha katikati kama hivyo. Tumeelewana? Ehe, nitaipokea hapo. Nikishaipokea hapo, nitashika tena hii nywele ya kwanza. Nitafanya vile vile nilivyofanya mwanzo. Nimefanyaje? Nitaleta kidole changu cha katikati, nitaigandamiza hapa chini, alafu hichi kidole changu cha kwanza kitapita huku mbele kuja kuichukua hii nywele iliyokuwa imebaki. Nitafanya tena. Kwa hiyo hapa mwanzoni utasuka kama mara tatu hivi bila kuweka rasta kwanza. Sawa? Okay? Kwa hiyo hapa nitaokota. Sawa? Utavaa kipete chako kama hicho, alafu utaanza kuokota, au unaweza ukabandika kucha pia. Kwa hiyo nitaokota. Nikishaokota hii nywele yangu itafika hapa walipo wenzake, hapa nitafikisha hapa walipo wenzake. Na nikishafikisha hapa walipo wenzake, ninakuja kuweka rasta. Sawa? Na rasta yangu ninakuja kuiweka hapa hapa walipo wenzake. Angalia ninavyoweka rasta. Utaishika hivi kwa vidole viwili. Ona nilivyoishika. Sawa? Alafu nitakuja kuipachika hapa kwenye hizi nywele zangu nilizoshika na mkono wa kushoto. Hapa hivi, safi. Nikisha iweka hapa, nyingine itabaki na nyingine nitaenda nayo kama hivi. Sawa? Naenda tena nitakuelekeza. Vile vile nilivyokuwa nafanya mwanzo. Naweka kidole changu cha kati, alafu cha kwanza kinakuja huku mbele kwa ajili ya kupokea. Nikishamaliza nitaokota kama hivi. Sawa? Nikiokota naifikisha hapa walipo wenzake. Tumeelewana? Nikishafikisha hapa walipo wenzake, nakuja sasa kuwekea rasta. Angalia jinsi nilivyoshika rasta na vidole vyangu. Tumeona? Alafu nakuja kuiweka hapa katikati ya hizi nywele zangu nyingine. Nikishaweka, ona, nywele moja nitailaza huku kwenye hizi nywele, lakini nywele moja nitakuja kuishika na hawa wengine. Alafu nitapita kama vile kawaida. Nitapita na kidole changu cha katikati, alafu na kidole cha kwanza kitaenda kitaokota kule. Nitarudi tena. We niangalie mpaka namaliza kukuelekeza, utaelewa. Usiwe na haraka hapa mwanzoni. Nisikilize tu kwa makini, utaelewa. Sawa? Angalia tena nikiwa nakuja hapa kuokota. Nitaokota hapa rasta, alafu nitafikisha hapa walipo wenzake. Sawa? Nikishafikisha hapa walipo wenzake, nakuja kuchukua rasta. Naweka rasta. Angalia rasta yangu ninavyoishika. Sawa, sawa, sawa. Angalia rasta yangu ninavyoishika. Nitaishika rasta yangu kwa vidole viwili. Umeona hivyo? Umeona? Alafu nakuja kuipachika hapa katikati. Nikishaipachika, nakuja kuchukua hii ya mbele hapa. Nagandamiza na kidole changu cha katikati, ile niliyokuwa nimeiacha chini. Ona? Nagandamiza na kidole cha katikati, hii hapa niliyoiacha chini, hii hapa. Ona? Nachukua nywele yangu hii huku mwanzoni. Nagandamiza hii hapa niliyokuwa nimeiacha. Hii hapa. Ona ninavyoigandamiza hii hapa. Pap. Nikishaigandamiza hivi, napita hapa kwa nyuma kuchukua huku upande wa pili. Sawa? Okay, angalia tena hapa na kuelekeza. Naweka rasta yangu hapa. Nikishaweka rasta yangu hapa, hiyo naiacha. Kwa hiyo moja nitaiacha na nyingine nitaishikia kule kwa wale wenzake. Nikishafanya hivyo nitakuja nitachukua kidole cha katikati, nitagandamiza hapa, alafu nitatoka na kidole cha kwanza kule kwenda kupokea. Haya, narudi tena upande huu wa kulia. Angalia ninavyorudi. Nachukua hii nywele yangu naigandamiza na kidole cha katikati, alafu napita nyuma na kidole cha kwanza, naenda kuokota kule. Tumeelewana? Nitasafisha. Alafu nitakuja nitaokota. Hapa nimeshatosha kuweka rasta, siendelee tena kuweka rasta. Naisuka hivyo hivyo, tumeelewana? Angalia, naishika nywele yangu hii hapa ya kwanza. Nikishaishika naegemeza na kidole changu cha katikati chini, alafu napita na kidole cha kwanza kule mkono wa kushoto. Tumeelewana? Kwa hiyo nitafanya tena hivyo na mkono wangu wa kushoto kwenda kulia. Nitagandamiza na kidole cha katikati, then kidole cha kwanza nitatoa kuja kupokea huku kulia kwangu. Sasa hivi naenda kupokea kule kushoto. Kwa hiyo nitafanya hivyo hivyo tena. Nitaishika nywele yangu hii ya mbele, alafu nitagandamiza na hichi kidole changu cha kati. Nikishagandamiza naenda kule natoa kidole changu cha kwanza. Tumeelewana? Tumeelewana? Angalia, ni rahisi. Nagandamiza na kidole cha katikati, alafu natoa kidole cha kwanza, naenda kuokota upande ambao nauendea. Sawa? Angalia, sasa hivi sinaendea upande ule wa kulia. Nagandamiza na kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza nakitoa naenda kuokota. Rahisi. Kwa hiyo nikiwa nakuja na vidole vyangu vyote viwili kama hivyo, viwili, alafu kimoja nakigandamiza, kimoja nakiachia kinaenda kuokota. Kwa hiyo nikija nakuja na vidole vyangu viwili, kimoja nakigandamiza, kimoja naenda naokota kule. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri, usijali. Ngoja nakuelekeza tena huu mstari mwingine. Kama hujaelewa, wewe usijali. Wewe tulia, nisikilize na kuelekeza tena. Sawa? Kiasi ambapo nakuelekeza tena, utaelewa tu, wala usiwe na haraka. Angalia, nitapasua njia zangu tatu. Sawa? Nikishazipasua nitaanza. Hichi kidole cha katikati kitakuwa ndo kinagandamiza nywele. Sawa? Alafu kidole cha kwanza kazi yake ni kupokea huku ninakokuwa naenda. Kama ninaenda kulia, ataenda kupokea. Kama ninaenda kushoto, ataenda kupokea. Ni hivyo hivyo, kidole cha kwanza ndio kinachoenda kupokea. Lakini hicho kidole cha katikati kazi yake ni kugandamiza tu ile nywele ambayo unaipana hapa chini ili uweze kupita kwenda kule kufanya nini? Kupokea. Haya, niangalie tena hapa. Nikishaokota nikileta hapa pamoja na wenzake, sawa? Naishika hii huku iliyokuwa imebaki. Nikishaishika hivyo, sawa? Naenda na kidole changu cha kati. Sawa? Ngoja hapo tumepitwa. Angalia tena hapa ninavyoiokota. Umeona nilivyoiokota? Nikishaiokota nakuja hapa naekea rasta. Angalia ninavyoshika rasta. Nawekea pale mwanzoni. Umeona? Nakuja kuichukua hii huku nywele yangu. Nikishaichukua nagandamiza na kidole changu cha katikati, natoa kidole cha kwanza napita huku kuokota. Angalia tena. Si ziko nywele zangu hizo tatu. Nikitaka kupita upande ule mwingine, ninachokifanya ni hichi hapa. Angalia nikishaokota. Si nataka kupita kule upande mwingine, kwa hiyo naweka rasta. Nakuja nashika na kidole cha kati. Nikishashika na kidole cha kati, nagandamiza. Nikishagandamiza, natoka na kidole cha kwanza kwenda kupokea kule. Tumeelewana? Ona kama hivyo. Nagandamiza na kidole cha kati, alafu natoka na kidole cha kwanza kupokea. Nafanya hivyo mara zote. Ona, nagandamiza hii nywele yangu nikishapokea hapa. Ona, wakati naichota hapa. Si unaona sasa hivi nachota? Okay, ngoja mwanafunzi wangu achote. Nikishaichota hapa, angalia, naichota hapa. Nikishaichota hapa, napeleka hapa walipo wenzake kama hivyo. Ona, wakati nakuja kuichota hapa, sawa? Naipeleka hapa katikati walipo wenzake. Nikishafanya hivyo, nakuja kuweka rasta. Umeona? Nakuja kuweka rasta. Ona nikiweka rasta yangu, naibana vizuri, nakuja kuiweka hapa walipo wenzake hapa. Nikisha ibana, kuna moja itabaki na kuna moja itachanganyikana na wale wenzake. Hii inayobaki itabaki hapa hapa, na ilazia kwa chini na hichi kidole changu cha kati. Alafu kidole cha kwanza kinaenda huku mwishoni kuipokea. Kama hivyo. Taratibu, ona na kuelekeza tena. Nikisha ishika hii nywele yangu ya mbele, naibana na kidole cha katikati hicho. Alafu nikishaibana, natoa hicho kidole cha kwanza, naenda kuokota upande ambao natakiwa kuokota. Kwa hiyo upande ambao unatakiwa kwenda kuokota, utaokota na kidole hichi cha kwanza. Tumeelewana? Tumeelewana? Na nikiwa natoa vidole vyangu vyote viwili. Nikishavitoa vidole vyangu vyote viwili, kimoja kinabaki na kingine ndo kinaenda. Ngoja nitakuonyesha tena. Ona, nikishaweka sasa nywele yangu hapo. Si nimeweka nywele yangu? Moja naiunganisha na hawa huku. Moja inabaki hapa hapa chini ilipokuwa hapa. Alafu nashika sasa hizi nywele za mbele ambazo ni hizi hapa.
Nikishazishika nagandamiza na hichi kidole cha kati, alafu napita hapa chini na kidole cha kwanza. Simple. Ona tena. Nagandamiza na kidole cha kati hichi hapa, nagandamiza, alafu napita na kidole cha kwanza. Kishapita hapa, nakuja naiokota na hii iliyokuwa imefanya nini? Imebaki. Then nakata nywele yake halisi kama hivyo, nachota. Nikichota nitamleta hapa kwenye ile fungu la wenzake. Tumeelewana? Alafu nakuja kuweka tena rasta. Ona nikishaweka rasta, kuna moja itaenda kule waliko wenzake huku, na kuna moja itabaki hapa hapa ilipobaki. Ikishabaki nakuja nachukua na vidole vangu viwili. Umeona ninavyoanza? Kwa hiyo unaanza na vidole vyako viwili hivyo unakuja navyo. Kwa hiyo kimoja kitagandamiza cha katikati, alafu cha kwanza kitaenda kule kupokea kama hivyo. Cha kwanza unaona kabisa kimetoka kwenda kupokea, lakini hichi cha kati kimeendelea kuganda hapo chini. Kama vile ona ninavyotoa vidole vangu viwili, niko kushoto. Nagandamiza na kidole cha kati, alafu natoa kidole cha kwanza kuja kupokea huku niliko kunakotakiwa kupokelewa. Sawa? Kwa hiyo nikimaliza hapo naibania na ile nywele nyingine ambayo ilikuwa tumeiacha hapa chini mwanzo. Haya, niangalie tena mwanafunzi wangu mzuri, utaelewa. Ona, naokota hapa. Nikishaokota hapa nakuja kuweka rasta. Tumeelewana eh? Ona, wakati naweka rasta naiweka hapa walipo wenzake. Sawa? Nikishaiweka hapa walipo wenzake, kuna moja inalala hapa kwenye hizi nywele na kuna moja inaungana na wale wa nywele nyingine. Alafu natoa vidole vangu viwili, nikishavitoa kuna hichi cha katikati nagandamiza, alafu cha kwanza napita tu kule naokota. Simple kama hivyo. Haya, narudia tena upande huu mwingine. Nakuja na vidole vyangu viwili hivyo vinavyoonekana hapo. Kwa hiyo kimoja nitagandamiza hapa, alafu kingine nitapita nacho. Nikishapita nacho hapa naokota hii nywele iliyokuwa imebaki. Tumeelewana? Haya, nitakata tena nywele yangu nyingine. Sawa? Nitakata tena nywele yangu nyingine. Wewe niangalie vizuri mpaka nikimaliza kuelekeza hapa. Na uhakika na wewe ukichukua mdoli wako ukijaribisha, kuna namna utakuwa umeelewa. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Kwa hiyo wewe endelea kuniangalia, sawa? Nimesema hivi, ukiwa unakuja kuchukua nywele hapa juu, unakuja na vidole vyako viwili hivyo hapo. Kwa hiyo kidole cha katikati kitagandisha ile nywele pale chini, alafu na kidole cha kwanza kitapita huku kuokota. Tumeelewana? Ona ninavyotoka na vidole vyangu viwili hivyo hapo. Sawa, cha katikati kinagandamiza hapa chini, cha kwanza kinapita hapa kuokota. Umeona ilivyo simple? Narudia tena. Nakuja na vidole vyangu viwili hivyo hapo. Kidole cha katikati kitagandamiza, kidole cha kwanza kitatoka hapa kuja kuokota. Then nitaleta hii kucha yangu, nitaokota nywele. Nikishaokota nywele naenda kwa hizi nywele za mbele hapa naziendea na vidole vyangu viwili. Nikishaviendea na vidole vyangu viwili, kimoja kitagandamiza, alafu kimoja kitaenda kitachukua kule kama hivyo. Unaona ninavyoijia na vidole viwili? Ona, naijia na vidole vyangu viwili vyote vinakaa hapo juu. Vikishakaa hapo juu, kwa hiyo hichi cha kati kitagandamiza hapa chini, alafu hicho cha kwanza kitaenda kuokota kule. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Sawa, ngoja nikuelekeze tena nyingine. Unaona, nikiwa nakuja kuishika kwa mbele hapa, nakuja na vidole vyangu vyote viwili, sawa? Kwa hiyo kimoja nitagandamiza, alafu kingine nitakwenda kuokota kule upande ambao nipo. Sawa sawa, utafanya hivi mara zote. Ona, naokota hapa. Nikishaokota sinaifuata hapa mbele. Nikishaifuata hapa mbele naifuata na vidole vyangu viwili ambavyo ndio hivi hapa. Nikishaifuata kama hivyo, nagawa hicho kidole cha kati kitagandamiza, alafu kidole cha kwanza kitaenda kitaokota kule upande mwingine. Tumeelewana? Ona, naenda na vidole vyangu viwili. Kimoja kinaganda hapo cha kati, cha kwanza kinakuja kinaokota upande ambao ninakuwepo. Tumeelewana? Ona tena, nakujia hapa mbele na vidole vyangu viwili kama hivyo, alafu natoa kidole kimoja kinaganda hapa chini, alafu na kidole kimoja kinaenda upande ambao nipo kuokota. Ona tena, natoa na vidole vyangu viwili, nagandamiza na hichi kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinakuja kinaokota huku mwishoni. Nikishaokota hivyo, lazima nije nichote na nywele. Nikishaichota nywele naifikisha pale walipo wenzake. Sasa ninapokuja hapa juu, nashika nywele yangu na vidole viwili. Nikishaishika na vidole viwili, hichi kidole cha katikati kinagandamiza hapa chini, alafu kidole cha kwanza kinatoka kwenda kuokota. Kwa hiyo nitafanya hivyo mara zote. Wewe fanya hivyo. Wewe ishike, shika hivi, shika na vidole vyako viwili. Alafu ukiwa unataka kwenda sasa ule upande mwingine, sawa? Hichi kidole cha katikati kinaganda chini, alafu kidole cha kwanza kinatoka kwenda kuokota upande ambao unauendea. Tumeelewana? Tumeelewana? Utafanya hivi mara zote. Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kusuka hapo, nipende kukuambia mahali ambapo tulipo ni Mabibo Royola. Wewe mwanafunzi ambaye unatoka mkoani usijali, hosteli zipo. Lakini pia kozi ambazo tunafundisha hapa, tunafundisha kusuka, tunafundisha kubana, tunafundisha makeup, tunafundisha kubondi, kushonea, kila kitu kinachohusiana na saluni hapa kwetu.
Kwa hiyo sasa unisikilize tena mwanafunzi wangu, nikufundishe tena hii hapa nywele nyingine vizuri kabisa. Kwa hiyo nikakwambia utaikata hii nywele pande tatu kama hivi ambavyo mimi nimekwisha kuikata hapa. Umeona? Nikishaikata nitaanza kushika kama vile nilivyokuwa nakuelekeza. Nakuelekezaje? Nikakwambia wakati unaenda upande mwingine, unakuja upande mwingine, unaanza hivi, unagandamiza na kidole cha katikati. Kisha gandamiza na kidole cha katikati, unapita na kidole cha kwanza kwenda kuchukua nywele kule. Umeona mwanafunzi wangu anavyojaribu hapo. Kwa utagandamiza na kidole cha katikati, afu kidole cha kwanza utapita hapa kuchukua nywele. Kwa hiyo utakuwa unapita tu nyuma ya hii nywele. Sawa? Kwa hiyo unapita nyuma ya hii nywele ambayo inakuwa ni ya katikati. Tumeona? Okay. Kwa hiyo tena hapo nywele simeshakuwa ya katikati, kwa hiyo unapita tu nyuma yake hapa. Umeona? Kwa hiyo nywele zako zikisha kuwa tatu hapo. Sawa? Si unapita kwenda kule. Kwa hiyo hii nywele ambayo unapita kwenda kule, hii ya katikati, unapita tu kwa nyuma yake. Kwa hiyo utakuwa unapita nyuma ya hiyo nywele ya katikati. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Endelea tena kuniangalia hapa nikuelekeze, na imani utaelewa. Bado nina nywele kama mbili au tatu za kukuendelea kukuelekeza mpaka na wewe uelewe kusuka cornrows. Akija mteja wako na wewe unakuwa unaweza kumsuka, sawa? Umeona nimekwambia nywele ziko kama tatu hivi. Kwa hiyo hii nywele ambayo ni ya katikati tunaizunguka kwa nyuma kama hivyo ambavyo tunaizunguka hapa. Angalia tunavyoizunguka. Tunabana hapa alafu tunaizunguka tu kwa hapa nyuma kama hivyo. Umeona eh? Lakini sasa usisahau kwamba nilikwambia wakati unazunguka hii nywele utaanza kuja na vidole vyako viwili kama hivyo. Ona vidole vyangu viwili ninavyovileta hapa. Nikishavileta vidole vyangu viwili hivi hapa, nitagandamiza na kidole cha katikati hii nywele, alafu kidole cha kwanza nitapita hapa kwenda kuokota kama hivyo. Nitapita hapa na kidole cha kwanza hichi hapa. Pap. Nikishafanikiwa kuokota hapa, nitaichukua na ile nywele ambayo ilikuwa imebaki. Nikishamaliza kuchukua ile nywele ilikuwa imebaki, nitaokota. Kwa hiyo hapa nimekuambia unaweza kuvaa hii pete au unaweza kubandika kucha. Tumeelewana eh? Okay. Aya, angalia. Sikuna nywele hii hapa na kuja kuwekea hapa katikati ya wenzake. Ona, na kuja kuiongezea hapa. Nikishaongezea hapa, moja itaenda kule na nyingine itabaki hapo, imelala popo ilipokaa hapo ndo hapo ilipokaa. Kwa hiyo nitachukua ile nywele ya kwanza huku, nitapita kinyume nyume kama hapo nilipopita kwa nyuma. Sawa, hata ikiwa navutika vile, wewe endelea kuivuta haitoki. Alafu nitakuja nitaweka kidole changu cha katikati, then nitapita na kidole cha kwanza kuja kuokota huku. Kumbuka nimekuambia kidole cha kwanza kinakuwa kinaokota pande zote ambazo utakuwa. Na kidole hicho cha katikati kazi yake ni kugandamiza tu ili uweze kupita kwenda mkono ule mwingine. Tumeelewana eh? Ukishafika hapa sasa unaokota. Kwa hiyo kwenye kuokota utakuwa unaokotea mkono wako huu wa kulia. Ukiwa unasuka cornrows au okoti kote kote, unaokota tu huu mkono wa kulia. Tumeelewana eh? Okay? Nikisha okota, nikishaweka nywele yangu pale, nakuja na kidole changu cha katikati na gandamiza, afu napita nyuma na kidole changu cha kwanza. Simple. Angalia tena. Nagandamiza na kidole changu cha katikati, alafu napita na kidole changu cha kwanza huku ninapookota. Nikishamaliza nairudisha na hii ambayo ilikuwa imelala pale chini, nairudisha kwa wale wenzake, alafu naokota nywele yake halisi kama hivyo ambavyo naokota hapo.
Nikishamaliza kuokota na kuja kuweka rasta. Angalia ninapokuja kuweka rasta, nakuja kuweka pale katikati ya hizo nywele. Nikishaweka kuna moja ambayo itabaki hapo, lakini kuna moja ambayo tumeunganisha na wale kule. Tumeelewana? Nikishafanya hivyo nakuja nikakwambia, ukiwa unakuja kuichukua nywele hapa juu, unakuja na vidole vyako viwili, ambacho cha katikati kitagandamiza hiyo nywele kwa hapo chini, alafu cha kwanza kitatoka kuja kuokota huku mwanzoni. Utafanya hivi mara zote mwanafunzi wangu. Angalia tena hapa nikuelekeze kwa weledi kabisa. Nimekuambia ukiwa unakuja kuiweka hii rasta, moja itabaki kama hiyo inabaki, lakini nyingine tumeshaibebea kule. Alafu nakuja na kidole changu cha katikati, nagandamiza hiyo nywele iliyobaki, alafu napita na kidole cha kwanza kuokota huku mwishoni. Nikishaokota nakuja naimalizia na hii nywele ambayo ilikuwa imeachwa hapa. Haya, angalia tena. Naokota sasa nywele yangu halisi kama hivyo, nachota. Nikishaimaliza kuichota, nakuja hapa mbele kuweka rasta. Ona ninavyoshika rasta kwenye vidole vyangu. Naipachika hapo alipo wenzake. Lakini na wakati napachika, nitapachika upande mmoja, upande mmoja utabaki na upande mwingine nitaenda nao. Nikiwa nakuja sasa kuzibana, nakuja na bana na kidole changu cha katikati, alafu kidole cha kwanza na kitoa kinakuja huku kwa ajili ya kuokota. Nikiwa naenda tena mkono ule wa kule nafanya hivyo, kidole cha katikati kinagandamiza, kidole cha kwanza kinaenda kinaokota. Kikishaokota itamalizika na ile nywele ambayo tunailazaga hapa chini. Kumbuka nilikwambia ukiwa unaweka nywele moja utaenda nayo sambamba na zile nywele nyingine kule. Lakini pia ukiwa unaenda na moja na moja nyingine pia inabaki. Sawa? Ikishabaki unakuja sasa unazichukua zote, unaenda kama hivyo. Ehe. Kwa hiyo hapa sisi imetosha kuweka rasta. Sitaendelea tena kuweka rasta. Nitasuka hivyo hivyo bila kuweka rasta. Ila angalia usukaji wangu ninavyosuka hapa. Nimekuambia unapokuja hapa juu unakuja na vidole vyako viwili. Ukishakuja na vidole vyako viwili, hichi cha katikati kitaganda hapa chini pap, alafu cha kwanza kitatoka kuokota. Ona, cha katikati kitaganda hapa kwenye hii nywele. Alafu pita kama hivi. Ukishaokota unakuja sasa na vidole vyako viwili unagandamiza na hicho kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinapita upande ambao upo. Kwa hiyo si unabadilisha hapa, unaenda kulia, unaenda kushoto. Kwa hiyo ukiwa kushoto kinaenda kupokea kidole cha kwanza, ukiwa kulia pia kinakuja kupokea kidole cha kwanza, lakini kile cha katikati kinakuwa kazi yake ni kugandamiza. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi wewe ambaye ni boss unatafuta mdada kutoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL, karibu mahali ambapo upo. Kama uko hapa Dar es Salaam au upo mkoani, wewe usijali, niambie Madam Marietha, nahitaji mdada kutoka kwako, nami nitakupatia mdada aliyepata mafunzo ndani ya miezi 4 na ameweza vizuri kabisa. Uzuri ni kwamba sijawahi kumpeleka mdada kwenye ofisi ya mtu nikaambiwa hajui. Hapana, hata huyu unayemuona hapa ni mwanafunzi na yupo. Kwa hiyo ina maana kama unamhitaji pia huyu ambaye anasuka hapa, naweza kukuconnect naye. Unaweza ukaona hii kazi imefanywa na mwanafunzi mwanzo mwisho, hakuna mkono wangu hapa. Baadhi ya wanafunzi wanajua mikono yangu, kwa hiyo nikiwa naeleza hivi wanaelewa kabisa. Sawa? Okay, basi niangalie tena hapa mwanafunzi wangu mzuri, nikufundishe tena. Hizi nywele mbili zote unazoziona hapa ni kwa ajili yako, ninakufundisha tena mpaka uzielewe. Nimekuambia kiasi ambapo unakaa na kuniangalia, nikishamaliza tu hapa na wewe ukachukua mdoli wako au ukamchukua mteja ukaanza kufanyia hili somo mazoezi, na uhakika kuna kitu utakuwa umeelewa. Sawa? Na ukiwa umeelewa niambie kwenye sehemu ya comment, Madam Marietha nilijaribisha nikaelewa, au Madam Marietha nilijaribisha sikuelewa. Sawa? Ukiniambia hujaelewa nitajua jinsi gani ya kuongeza tena ujuzi wa kufundisha. Sawa? Ukiniambia umeelewa pia inakuwa safi. Tumeelewana eh? Okay. Basi nikukumbushe pia mahali ambapo tulipo ni Mabibo Royola Msikitini. Lakini pia wewe ambaye unatoka mkoani usijali, hosteli zipo. Ila wewe mwanafunzi ambaye unajiuliza unasema jamani, mimi sijui kusuka hata butu, hiyo haina shida. Wewe njoo MARIETHA SCHOOL kisha mpaka utajua kabisa.
Umeona hata huyu anayesuka hapa alikuwa hajui kabisa, lakini leo hii ameweza kusimama mbele ya kamera na anasuka vizuri kabisa. Ndiyo, inawezekana kabisa. Kwa hiyo hata wewe ukija kwetu tutakufundisha na utaweza kabisa. Aya mwanafunzi wangu, niangalie hapa tena nikuelekeze. Nimekwambia ukiwa unasuka hii nywele ya cornrows, unasuka kinyumenyume. Kama nasuka kinyumenyume, nasukaje madam? Naanza hivi. Nikiwa naenda kinyume sasa, nakuja na vidole vyangu viwili kama hivyo, naacha kidole kimoja chini, naenda na kidole kingine juu. Naachaje? Angalia. Nitaokota. Nikishaokota hapa, nitakuja kuweka rasta. Angalia ninavyokuja kuweka rasta. Lakini pia ninavyokuja kuweka rasta, na kuna namna naishika kwenye vidole vyangu. Ona, naishika hivi. Alafu nakuja kuipachika hapa. Sawa? Nikishaipachika, simona kuna moja nitaikusanya na wenzake na nyingine itabaki hapa kwenye nywele hapa. Ikishabaki simona nazishika, naishika ile moja. Nikishaishika nagandamiza na kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinakuja kupokea huku. Nitafanya tena kwa mkono wangu huu wa kushoto kwenda kulia. Nitagandamiza na hichi kidole cha katikati, alafu nitatoa kidole cha kwanza kupokea hapa. Nikishapokea nitaivuta na hii ambayo ilikuwa imebaki hapa chini. Alafu nitachota. Nitachota tena hapa nywele yangu vizuri kuileta hapa walipo wenzake. Na ukiwa unachota, wewe chotea upande wa kulia tu. Sawa? Usichote pande mbili, utachota upande huu ambao ni wa kulia. Sawa? Nikishamaliza kuichota sasa, nachukua nywele yangu hii hapa ya rasta. Naiweka hapa, naunganisha pamoja na hao wenzake hapa. Safi. Nikishaunganisha kuna moja inabaki hiyo hapo, lakini kuna moja naichanganya na wenzake hapa. Alafu kuna hii nywele ambayo iko mbele ya vidole hii hapa. Nikishaishika hii nywele, sawa, naigandamiza chini na kidole cha katikati. Alafu kidole hicho cha kwanza hichi napita huku nyuma kuja kuchukua nywele hapa. Umeelewa mwanafunzi wangu? Angalia tena na kuelewesha. Nakuja kuishika hii nywele, nagandamiza na kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinapita huku nyuma kuja kuokota hapa. Na nikishaokota lazima nakuja kuimalizia na hii nywele ambayo ilikuwa imelala hapa chini. Tumeelewana? Alafu nikishamaliza hapo tena naokota nywele yake halisi. Nikishamaliza kuokota nywele yake halisi naweka rasta. Nikishaweka rasta, rasta moja itaenda na wale wenzake na rasta nyingine itabaki hapa kichwani kama hivyo ilivyobaki. Alafu sasa nakuja kushika hii nywele ya mbele hapa, hii hapa. Napokuja kuishika nakuja nashika na vidole vyangu viwili. Nikishashika na vidole vyangu viwili, kimoja hicho cha katikati kitagandamiza hapo chini, alafu kidole cha kwanza kitapita huku mwanzoni kuokota. Nitafanya hivyo. Alafu nitakuja nitaichukua na hii nywele iliyokuwa imebaki, then nitaingiza tena kucha yangu hapa, nitaokota nywele. Nikishaokota nywele, nakuja kuchukua rasta hii hapa. Nikishachukua rasta nakuja kuweka hapa walipo wenzake, hapa, hapa, hapa. Nikishaiweka hapa, moja inaambatana na hawa wenzake na nyingine itabaki hapa kichwani kama huyo, muona ameenda kule kwa wenzake, na mwingine huyu hapa amebaki. Nikishafanikiwa kufanya hivyo, natoa vidole vyangu viwili. Kwa hiyo nimekuambia ukiwa unakuja huku njoo na vidole viwili, alafu kimoja cha katikati gandamiza hapo chini, alafu cha kwanza kitoe kama hivyo kikaokote huku. Kwa hiyo utafanya hivyo tena, angalia. Si umeona nimekuja na vidole vyangu viwili. Cha katikati kinagandamiza, alafu cha kwanza unakitoa kinaokota huku. Kwa mkono huu wa kulia ukishaokota lazima uchukue na ile nywele nyingine iliyokuwa imebaki. Unakumbuka ile nywele ambayo nimekuambia kwamba utaweka moja inabaki na nyingine itaenda na wale wenzie. Kwa hiyo ukigeuka kuja huku usisahau kuichukua, huo unaichukua. Sawa? Angalia tena nitakufundisha kuweka rasta. Nimekuambia moja itaenda huku na nyingine itabaki. Hii inabaki hapa. Lakini baadaye utakuja kuichukua. Angalia sasa, nikitoka natoka na vidole vyangu viwili. Cha katikati kinagandamiza hapo chini, cha kwanza kitaenda kitachukua kule. Nikirudi tena huu upande wa kulia nagandamiza na kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinapita kuchukua. Kikichukua hapa kinaokota na ile nywele ambayo ilikuwa imefanya nini? Imebaki. Sawa mwanafunzi wangu? Alafu nakuja tena nachota hapa. Nikishachota hapa nakuja kuweka rasta. Hiyo inakuwa ni rasta yetu ya mwisho.
Naendelea tena kusuka bila kuweka rasta. Nimekuambia ukiwa unakuja hapa, unakuja na vidole vyako viwili kama hivi. Ukishatoa vidole vyako viwili, kuna kimoja kinabaki hapa kinagandamiza hiyo nywele na kingine kinakuwa special kwa ajili ya kuokota. Kwa hiyo hichi cha kwanza kazi yake ni kuokota, lakini hichi cha katikati kazi yake ni kugandamiza. Ona, cha katikati kinagandamiza, cha kwanza kinaokota. Safi. Ona tena, nikisha okota hapa nywele na hii kucha yangu, sawa? Nakuja nazishika nywele zangu na vidole vyangu viwili. Nimekuambia ukiwa unatoka huku unatoka na vidole viwili. Alafu kisha toka navyo, kimoja kinagawiwa hapo chini na kingine kinaenda kuokota. Usisahau, kwa maana usipofanya hivyo haupati hii nywele. Na ukiwa unasuka unaizunguka hii nywele ya katikati kwa nyuma. Angalia, nywele ya katikati inazungukwa kwa nyuma, si hapa nywele ya katikati inazungukwa kwa nyuma kama hivyo, sawa? Okay, basi niangalie tena hapa nikufundishe hii nywele nyingine iliyobaki. Wakati mwanafunzi wangu anasuka mkia, nipende kukwambia usisahau kusubscribe. Hakikisha una subscribe channel yetu kwa mafunzo mengi na mazuri na endelevu, sawa? Lakini pia usisahau kushare. Hakikisha una share ili wenzako wote wapate mafunzo mazuri kama haya. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Lakini nikwambie pia, wewe ambaye unatoka mkoani, usijali, hosteli zipo. Lakini pia kama unahitaji vifaa vya makeup tunauza. Nikukumbushe pia, wewe ambaye unahitaji kusomea kupamba kumbi, tunafundisha, na pia swala zima la kupika keki, hilo nalo pia tunafundisha. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi niangalie tena hapa nikufundishe hii nywele ambayo itakuwa ni ya mwisho, lakini mwisho kabisa kule utaona kuna muonekano ambao tutauweka wa kwenye mikia kule. Hatutabakiza mikia yetu ikiwa imening'inia, hapana. Kuna namna ambavyo tutaikunja na itapendeza tu. Kwa hiyo endelea kuniangalia hapa mpaka uone mwisho, sawa? Okay, basi nakukumbusha tena, nakwambia ukiwa unaisuka hii nywele utagawa pisi tatu za mwanzoni hapo kama hizo tulizozigawa, alafu utasuka, then utakuja utaweka rasta. Mahali pa kuweka rasta ni hapa walipo wenzake kama hivyo. Lakini sasa nikiwa naweka rasta lazima nizunguke hizi rasta, nazizunguka kwa nyuma kama hivyo ninavyozunguka. Nikiwa nazunguka ninabakiza hichi kidole cha katikati hapa chini, alafu natoa kidole cha kwanza kinakuja kuokota huu upande ambao nimezunguka. Ona, sasa hivi sinazunguka hapa kwenda kule. Naanza na kidole changu cha katikati kama hichi hapa, nagandamiza hichi kidole cha katikati alafu napeleka kidole cha kwanza huku ninakozunguka. Kwa hiyo hizi nywele zangu nakuwa nazizunguka kwa nyuma tu jamani, ni rahisi. We niangalie hapa, angalia hapa, alafu uone kama utaweza. Utaweza kabisa. Angalia, si umeona hii nywele ambayo ni ya kwanza iliyobaki huku, tunazunguka hizi nywele za hapa nyuma. Kwa hiyo tukiwa tunazunguka hizi nywele tunazungukaje? Simple. Tunaanza kubana kidole cha katikati chini, alafu tunatoa kidole cha kwanza kwenda kuokota kule. Haya, angalia hapa nilivyoweka rasta. Nikasema ukiweka rasta kuna moja itaambatana na hawa wengine huku, lakini kuna moja hii hapa itabaki hapo. Sawa? Kwa hiyo hii iliyobaki tunaizunguka sasa kwa nyuma. Umeona? Nikizunguka kwa nyuma naleta tu kidole changu gumba. Naleta kidole changu cha katikati. Na kigandamiza pale chini kama hivyo kidole cha katikati nagandamiza hapa, alafu napita na kidole changu cha kwanza huku. Umeona? Alafu sasa kuna hii iliyobaki nairudisha hapa kabla ya kuokota. Nikishairudisha hapo ndo ninaokota sasa kama hivyo. Nikishaokota hapa nakuja kuweka rasta. Ona ninapokuja kuweka rasta. Ninapokuja kuweka rasta yangu ni hapa katikati ya hizi nywele ambazo nimezibana kwenye vidole vyangu. Hapa nakuja kuweka hapa nywele yangu. Umeona ninapoiweka? Ndio. Nikiweka kuna moja hiyo inabaki, alafu kuna hii hapa naiweka kule pamoja na wenzake. Kwa hiyo kuna moja inabaki peke yake na kuna moja inachangamana na wenzake kule. Nikishafanikiwa kufanya hivyo, ninakuja sasa kuchukua vidole vyangu viwili. Cha katikati kitagandamiza, cha kwanza kinarudi tu hapo kinaokota. Niambie unashindwa nini kwa maelezo kama haya? Naenda na kidole cha katikati, nikishagandamiza naenda na kidole cha kwanza kuokota huku mwanzoni. Kwa hiyo vidole vya mwanzo vitakuwa vinaokota huku mwanzoni. Sawa? Lakini kidole hichi cha katikati kitakuwa kinaibana hii nywele Ya kati ili niweze kupita kule mwanzoni. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi wewe endelea kuniangalia hapo, natumai utanielewa vizuri kabisa, na kama hujaelewa wewe niandikie, bwana Madam Marietha mimi sijakuelewa. Lakini pia kama umenielewa niandikie, Madam Marietha nimekuelewa. Basi bila kusahau mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo Marietha School of Beauty. Lakini kozi ambazo tunafundisha hapa, tunafundisha makeup, tunafundisha kusuka staili zote, tunafundisha kubana mitindo ya maharusi, tunafundisha pia kubondi, kushonea, tunafundisha pia kuweka finger coil, tunafundisha pia kuweka netwave, yani saluni yote kwa ujumla. Hii package ya saluni yote kwa ujumla utaisoma ndani ya miezi 4. Na ukishamaliza kuisoma ndani ya miezi 4 unapata na cheti, na sio tu cheti. Ukishapata na cheti chako tunakupatia na sehemu ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ukimaliza katika chuo chetu cha MARIETHA BEAUTY SCHOOL, uhakika wa kazi upo nje nje. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Kwa hiyo endelea kunifuatilia hapa, bila shaka na wewe utajua kabisa kuisuka hii nywele ya cornrows. Sawa? Okay. Niangalie tena hapa mwanafunzi wangu mzuri, nikuelekeze. Nimekuambia ukishachota huku, si unaona ambavyo anachota mwanafunzi wangu? Akishamaliza kuichota hapa, si ndio? Nakuja kuchukua rasta. Angalia ninapokuja kuipachika rasta yangu. Rasta yangu nitakuja kuiweka hapa katikati ya walipo wenzake. Nikishafanikiwa kuweka rasta yangu, moja nimekuambia itabaki na nyingine itaungana na wale kule. Na ikishaungana na wale kule, sawa, nitatoa kidole changu cha kati, nitagandamiza hii nywele. Nikishagandamiza nitatoa kidole changu cha kwanza kwenda kupokea. Ona kidole cha kati kinagandamiza hapo, alafu cha kwanza kinatoka huku kupokea. Ukiwa mkono wako wa kulia, lazima kuna nywele inakuwa inabakigi hapo chini. Kwa hiyo ukija huku kupokea, utakuja na yenyewe kuichukua hiyo nywele, sawa? Ona hapa tukiwa tunaiweka jinsi gani ambavyo inabaki. Angalia. Si hapa tunakuja kuiweka, ona. Tukishaiweka hapa, tumeiweka hapa katikati, ona. Kuna hii inabaki hapa na kuna ile kule tumeenda nayo. Naenda sasa na kidole changu cha kati, afu cha kwanza kinaenda pale kuchukua. Sawa? Angalia, naenda tena kidole changu cha kati special kwa kugandamiza hapa. Alafu kidole changu cha kwanza special kwa ajili ya kuchukua huku ambako ninaenda. Sawa? Nikishafika hapa naokota. Hapa mimi imetosha kuweka rasta. Kwa hiyo nitaendelea tu bila kuweka rasta. Sawa? Nitaenda. Nitagandamiza na kidole cha kati, alafu kidole cha kwanza kitaenda kupokea kule ambako ninaenda. Nitafanya hivyo hivyo mara zote. Ona, nikishaokota hapa, ninazishika nywele zangu na vidole viwili. Ngoja tuongezee rasta kidogo, kwa sababu tumeona imepelea. Nikishaokota hapa, si nimeongezea rasta, ona nyingine inabaki hapa na nyingine inaenda nayo. Hii iliyobaki hapa nitaigandamizia juu yake. Ona, nagandamiza na nini? Nagandamiza na kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinapita kuokota. Sawa? Narudi sasa mkono wa kulia. Nikirudi mkono wa kulia, nimekuambia ndipo utapoibeba hapa, unaibeba. Ukishamaliza kuibeba, unaendelea hivyo hivyo. Naendeleaje madam? Naendelea kwamba nashika hii nywele yangu na vidole viwili kama hivyo. Nikishaishika na vidole vyangu viwili kama hivyo ambavyo mwanafunzi wangu anashika, nagandamiza na kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinaenda kule kwa ajili ya kupokea. Kwa hiyo nitakuwa nagandamiza na kidole cha katikati, alafu kidole cha kwanza kinaenda huku kwa ajili ya kupokea. Nitafanya hivyo kwa kichwa kizima. Wewe shika tu mambo mawili, yapi? Angalia, nikishaishika nywele yangu hii, nagandamiza na kidole cha katikati, alafu cha kwanza kinaenda kinapokea kule. Tumeelewana? Tumeelewana wanafunzi wangu? Basi kwa upande wa nyuma sisi tumeamua kuzifanya ziwe fupi na kuzisokota kwa namna hiyo. Basi nikwambie wewe ambaye ni mwanafunzi ambaye unatamani kujiunga na urembo, karibu MARIETHA BEAUTY SCHOOL, tutakufundisha kwa weledi na utaweza kabisa. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kote huko TikTok, jina ni hilo hilo Marietha. Bye.